Maafisa wanasema watu wasiopungua 42 wameuawa na 10 kujeruhiwa katika mapigano kati ya makabila hasimu mashariki mwa Chad katika mzozo ulioanza kuhusu kisima cha maji. Kulingana na BBC, mgogoro kati ya jimbo la Wadi Fira ambao mwanzoni ulikuwa kati ya familia mbili uliongezeka na kuwa mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyoenea katika eneo kubwa huku vijiji vikiteketezwa. Serikali ya Chad ilisema siku ya Jumapili kwamba ujumbe ulioongozwa na naibu waziri mkuu Liman Mahamat umetumwa katika eneo hilo na hali imedhibitiwa. Mapigano makali ya kijamii ni ya kawaida katika taifa hilo la Afrika ya Kati, huku kukiwa na mzozo wa muda mrefu kati ya wakulima na wafugaji pamoja na mivutano ya kikabila. Mapigano hayo mara nyingi husababishwa na maji na ardhi ya malisho. Kuwasili kwa wakimbizi waliokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi jirani ya Sudan katika miezi ya hivi karibuni kumeongeza mvutano zaidi kuhusu rasilimali na usalama. Siku ya Jumapili, naibu waziri mkuu alisema serikali itachukua hatua zote muhimu kuzuia mzozo nchini Sudan usivuruge eneo la mpaka. Mapigano ya kijamii nchini Chad yamesababisha vifo vya mamia ya watu katika miaka ya hivi karibuni, wakiwemo 33 waliouawa mwezi Novemba kutokana na kisima kilichokuwa kinagombaniwa huko Dibebe, kusini magharibi. Kulingana na shirika hilo la kimataifa la kukabiliana na mizozo, watu 1,000 waliuawa na wengine 2,000 kujeruhiwa katika mapigano takriban 100 kati ya mwaka 2021 na mwaka 2024. Kundi la haki za binadamu la Amnesty International mwaka jana lilisema limerekodi matukio 7 ya vurugu kati ya wafugaji na wakulima kati ya mwaka 2022 na mwaka 2024 na kusababisha vifo 98. Mapigano hayo yalisababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na masuala mengine, na licha ya vurugu zinazojirudia, serikali imeshindwa kuwalinda watu. Amnesty inasema mara nyingi majibu ya vikosi vya usalama huchelewa na wahusika hawawajibishwi. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.